Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu kisha alama ya kengele. Asante. WorldWide Online TV.
Hebu niambieni, tutafika vipi Afrika Mashariki wakati ndugu zetu wa damu mnakataza bidhaa Zanzibar kuingia ndani ya Tanganyika? Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu zetu wa damu, ikitokea Tanzania ina vita, juzi tumepokea majeneza ya askari waliokufa kuitetea heshima ya taifa letu. Kati yao baadhi yao ilikuwa nusu kwa nusu, tumepokea Zanzibar. Mimi binafsi akiwemo mmoja ndugu yangu wa damu. Tumepokea kwa kutetea maslahi ya Tanganyika na Zanzibar. Tanzania tunakuwa pamoja katika maumivu, lakini katika kula mnatutupa. Huu ni muungano wa aina gani? Leo tukienda kutetea maslahi na heshima ya taifa hili, Wazanzibari tunakufa pamoja na nyinyi. Lakini tukirudi hapa Mzanzibari kuchukua paketi za sukari kuleta hapa, mnasema tunatafuta njia ya kuleta magendo. Mnaidhalilisha serikali ya Zanzibar kwamba serikali nzima ya Zanzibar ni serikali haramu inayofanya magendo. Hili jambo hatuwezi kukubali. Binafsi mimi kwa imani yangu simtambui rais wa Zanzibar kama ni rais halali, lakini anatambua maslahi yanayokwenda Zanzibar kwa sababu yanasaidia wananchi wote wa Zanzibar. Haiwezekani maziwa ya Zanzibar mmewekea vikwazo, maji ya drop kutoka Zanzibar mmewekea vikwazo, kila kitu tulikuwa na kiwanda cha sigara Zanzibar mmekiua kwa vikwazo. Leo mnaitakia nini Zanzibar? Mheshimiwa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tukufu kuna sura inaitwa Suratul Falaki, amezungumzia namna ya uhasidi, husda mbaya. Kisiwa cha Zanzibar mnakiangalia kwa husda, haifai. Sisi ni ndugu wa damu. Leo hii hasidi huhusudi hata yule maiti kwa sanda aliyozikwa nayo, hukaa akamwangalia, he, sanda yote nyeupe anazikwa nayo huyu. Hasidi itamfaa nini sanda maiti na anazikwa? Inamfanyia nini ndugu yangu? Ndugu zangu, rekebisheni tafadhalini. Muungano huu ni tunu ya taifa letu, lakini niwaambieni tena kwamba kile kidogo cha Zanzibar mkiruhusu kifaidi soko la Afrika Mashariki, kifaidi soko la Tanzania bara, lindani, mna vyombo vya dola, mna polisi, mna TRA zote zilizoko Zanzibar za muungano. Msituambie sababu kwamba italetwa kwa magendo wakati mnajua mna vyombo vyote vinavyosimamia ni vyombo vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama kiwanda cha Zanzibar kinazalisha pakiti 10,000, waacheni wafaidi soko la huku. Hata wanywaji wa Zanzibar hawafiki 1,000, lakini bia ya Tanganyika inawalewesha Wazanzibari. Wazanzibari hawana kiwanja cha bia, wakianguka kwa ulevi ni bia mnayotengeneza nyinyi. Leo soko la nyanya limekuwa kubwa. Mwaka jana nyanya zilikuwa zinaliwa na ng'ombe. Mwaka huu sasa hivi kilo ya nyanya Zanzibar inafika shilingi 4,000. Mkulima wa Dumila hamuwezi kumzuia usipeleke Zanzibar kwa sababu hapa kwetu hazijatosha. Kwa nini iwe Zanzibar? Tunasema haya yanayofanyika si halali, na sisi wapinzani ndio tunaimarisha muungano, na nyinyi wa Chama cha Mapinduzi kwa matendo yenu haya, uhasidi huu hamuusaidii muungano wetu. Tafadhalini sana msimchore makamu wa rais. Mheshimiwa Naibu Waziri, wewe unafaa kuadhibiwa leo kwa sababu kumbe ulijua haliwezekani. Kwa nini unamwacha makamu wa rais anakaa vikao kujadili jambo ambalo wewe jibu unalo? Why? It's shame for you, Mheshimiwa Naibu Waziri. Ungemwambia waziri na makamu wa rais kwenye vikao vyenu vya cabinet kama hili unalotaka kulisimamia makamu wa rais ni jambo lisilowezekana, akaacha kuhangaika.
Asante Mheshimiwa.
Mama watu tunamheshimu sana Mheshimiwa Samia. Kwa nini?
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu kisha alama ya kengele. Asante. WorldWide Online TV.